I didn't go to school because my mother had no money.
Tukajaribu hata kuuza vitu za nyumba ndio anipeleke shuleni, lakini pesa zenye tuliuza hazikutoshea za kunipeleka shuleni.
When I see them, I just feel like shedding tears because as teachers we have done our work, as pupil has done his work. So we cannot even blame parents, they are not able.
At the heart of Mukuru Kwa Njenga slum in Nairobi lies Siloam Education Center, a school with so many brilliant students. In fact, at last year's KCPE, 61 out of 68 students managed to score 350 marks out of 500 marks. But now, after the celebration comes reality. It is imagined that many of these students will not be able to go to high school simply because their parents are facing financial challenges. Take a look at their story.
My name is Muru Daniel Muiruri. In my Kenya Certificate of Primary Education, I had 354 marks. I didn't go to school because my mother had no money.
Kwa majina naitwa Diana Mutheu Mutuko. Nilifanya mtihani wa KCPE na nikajivunia kupata alama 364. Nilikuwa nimeitwa katika shule la Mount Kinangop Girls High School, lakini singeweza kuenda kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo wa kunipeleka shuleni.
Kwa majina naitwa Anthony Mtambo. Niliweza kufanya mtihani wa KCPE nikapata alama 352.
2018, they did very well. They did marvelous, in fact. The first candidate, we had people who got 400 were 4, 61 students, all people that had more than 350 marks. The only 5 got below 350. Yeah, the last one had 324. Most of my pupils got letters from national schools. Most of them decided not to go simply because of the school fees. My parents cannot afford, say, 53,000 per year. So they opted to take their parents in district school, in sub-county schools.
When it was almost when I was finishing my KCPE, my father felt sick. Yeah, he was taken to Uthiru Hospital there in Kiambu. Doctors told us that amount of money was 200,000 shillings so that my father should live in the hospital. Yeah, hatukuwa na pesa vile. Mom akashindwa venye atafanya. Tuka Google shule yenye nimeitwa, nikapata ni Marende, iko Nyamira. Yeah, my mother had no money.
Ilikuwa ndoto yangu ni huu mwaka niingie shuleni mapema niweze kusoma ili nisiweze kuachwa nyuma. Lakini nilisikia vibaya sana venye watoto nilipata wote wameenda shuleni. Hata tukajaribu kupigia principal wa Mount Kinangop, tukamuuliza kama anaweza tuongezea wakati mwingine niweze kuingia shuleni. Alinipa siku mbili. Hizo siku mbili ilikuwa Monday na Tuesday. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana kila mahali, lakini tulifanya kushindwa na tukavunjika moyo na tukakaa nyumbani.
Mimi na feel vibaya sana nikiona watu tuliosoma nao wakienda shule, mimi nikibakia nyumbani.
Mtoto wangu alifanya class 8 na hakuenda shule. Shida ilikuwa sina pesa, sina uwezo. Mi nafanya kazi ya kibarua, sina kazi. Na nikiona watoto wengine wakienda shule, nasikia vibaya, sina uwezo. Aliitwa shule pande ya huko Taita Taveta, lakini sina uwezo ya kuenda huko.
I'm very much worried. In fact, some of the pupils, like one boy, was a street boy. This boy learned only for one term. During the exam period, I went looking for the boy to do exam.
Fortunately, the boy performed very well. I'm worried that this boy is likely to go back to the street.
Kila mtu ako shule, mi ndo naachwa nyuma, wakisoma niko tu huku nazurura. Nasikia tu vibaya.
Particularly, I want to send to our government that they should look at the schools from slums. These are vulnerable pupils. They are talented pupils. In fact, the pupils who have not attended school, they can do very marvelous. In fact, if they can perform the way they are performed in such situation, it means that if they are given opportunity, they can do better. Yeah, and they are Kenyans. At the end of the day, they become Kenyans, they become our future leaders. Our motto is